Bosi hataki niongee chochote kuhusu malezi ya mtoto. Ukitaka labda kumuonyesha mtoto, kumuogesha, sorry, nafikiri kumnyonyesha, he? Kumuogesha mtoto, mtoto anakuwa mkorofi, ukimshika anang'ata, anafinya. Do. Ukija kumwambia bosi anasema sipasi kumfanya chochote mtoto. Haya. Jamani, malezi na makuzi haya. Sasa jamani ni hivi. Tunasema hivi, ili wewe umlee mtoto vizuri lazima bosi akupe ushirikiano. Sawa eh? Hapo tusikizane vizuri na message ifike kwa mabosi wenu. Ili umlee mtoto vizuri lazima akupe ushirikiano. Kwa hiyo ili mtoto na wewe akusikilize lazima uwe una power, una control, una authority, una mamlaka. Haya mamlaka mtoto hawezi kukupa, lazima atoke kwa mzazi wake kwanza ili arudi kwako. Kwa hiyo bosi lazima akae na dada na mtoto, amkabidhi mtoto kwa dada. Sawa? La sivyo utaondoka, mtoto akianza kuchezea jiko la gesi, hamsikizi dada, likilipuka utamlaumu nani? Si ndio eh? Sasa huo utaratibu hakuna jamani. Kwa hiyo tunaomba wewe ulioandika hii message wasiliana na sisi ili tuongee na bosi wako. Hauwezi ukafanya majukumu yako kama huna mamlaka. Si ndio eh? Watoto wanahitaji wajue wewe wanatakiwa wakusikilize. Na hiyo kungatana, sijui kufinyana, hapana. Kwanza sio salama. Si ndio jamani? Dada akimng'ata huyo mtoto ingekuwaje? Singekuja ambulance mia hapa. Au? Sasa kwa nini mtoto akimng'ata hiyo tofauti? Si ndio eh? Jamani narudia, mbona muongee hamsemi hii? Hofu mmeshangilia hii hamshangilii. Mbona sielewi? Jamani, nyinyi mking'ata watoto inakuwaje? Au mkiwafinya?
Taongea Segerea na
Segerea na kusubiri, si ndio? Sasa kwa nini mtoto naye akung'ate akufinye, alafu iwe kawaida? Sawa eh? Ni hivi, kama ni issue za afya, afya haichagui haibagui. Mtoto anaweza kuwa mgonjwa, mtu mzima anaweza kuwa mgonjwa. Si ndio eh? Nirudie, mtoto anaweza kuwa mgonjwa, mtu mzima anaweza kuwa kwa hiyo kama wewe kumng'ata mtoto ni shida, hata mtoto kung'ata wewe ni shida. Tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo jamani, msikubali hivyo vitu. Sawa eh? Kama mtoto ana changamoto hiyo, ongea na kituo mara moja, tuongee na huyo bosi. Sawa eh? Kama huyo mtoto hawezi kutoa ushirikiano, basi wewe hapo huwezi kufanya kazi. Full stop. Sawa eh? Hakuna mtu anaweza kufanya majukumu sehemu ambayo hana mamlaka nayo. Umeelewa nilichokiongea hapo eh? Kama una mamlaka na sehemu yako ya kazi, huwezi kufanya kazi.
hata iweje,
Hata iweje, hata uvae suti. Sawa? Kwa hiyo hiyo imeeleweka jamani. Huyu dada atuone, sawa? Malezi na wengine ambao mnapata changamoto za malezi. Tunachokikimbia ni dada kukasirika na yeye akampiga mtoto, sawa eh?
au naye akamng'ata.
Au na yeye akamng'ata au akampiga kofi, vyovyote, sawa eh? Kwa hiyo please, wewe bosi, kama inakuhusu naomba tupigie mwenyewe simu. Usisubiri dada. Hili swala ni kwa ajili ya usalama wa mtoto wako, sio wewe mtoto wako. Sawa jamani eh?
Samahani, mtaalam wa malezi hapo vipi? Mtoto anang'ata dada, anamfinya, unaonaje?
Anamfinya,
Alafu bosi kama huyu anaitwa kwenye semina hapa aje apate maelekezo ya kusaidiana na dada, anakaa huko anapiga kelele, wadada wakai, wadada wa Joyce Kiria wakai.
anamkataza
Sasa dada atakaaje? Anang'atwa, anapigwa, anafinywa na mtoto, ushirikiano hakuna. Huyo dada unatarajia aweje? Lakini riski ya hayo mambo ya kung'ata watoto, saa nyingine wamezaliwa nao wana maradhi.
Asante. Ya, nafikiri kwenye ukisoma hii tuliyozungumza masuala ya uchangamshi wa awali ni kwamba kuna changamoto zake. Tumesema mwisho changamoto za masuala ya uchangamshi, kwamba watu wengi hawana stadi na haya masuala ya uchangamshi. Kwa hiyo unaweza kukuta huyo mtoto anayashuhudia hayo anayokufanyia wewe. Anaweza kuwa anaona kwenye TV, kwenye simu zetu, baba na mama mnapigana sebuleni, watoto wanashuhudia. Lakini kwa hiyo kwa maana ya kinachopendekezwa hapa ni hicho mlichokisema hapa, ushirikiano kati ya hiyo familia. Siamini kama mzazi Anabariki mtoto kumng'ata dada wa kazi? Hayupo. Kama yupo maana ana tatizo la afya ya akili huyo mzazi huyo. Maana si wapo eh? Tuna asilimia si ngapi kati ya watu 100 kuna watu kadhaa wana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo unaweza kukuta unaye pale nyumbani hujui ndio bosi wako. Kwa hiyo maana ni nini tunachosema? Ndio maana tunasema watu waje wapate hii elimu. Yaani ili tuwe na uelewa wa pamoja. Leo dada wa kazi amejifunza uchangamshi, si ndio? Bosi wake hajui. Bosi hajui, anatukana tu sebleni, ameshapiga bia zake, waini zake, anatukana. Mtoto yuko pale, binti wa kazi yuko pale, mbona tuliambiwa hivi? Mkatukana ile chumbani mama. Huwezi mama kumwambia, si ndio? Bosi wako utamwambia? Bosi mkafanya hayo chumbani, haiwezekani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunasema ni very complex kwenye masuala haya ya parenting. Lakini kitu cha msingi kabisa kwa maana ya viongozi hawa, mabosi wa hawa mabinti na sisi kama wa Tanzania ambao this is our country, tunasema hii ni nchi ni ya kwetu. Lazima tufike mahali tuwe kitu kimoja katika familia. Nilikuwa pia nasikitishwa na ile ya mama anatoa maelekezo, baba anatoa maelekezo kwa dada huyo huyo. Unajua mwisho wa siku ukifanya ya baba, mama atakufa, anasemaje? Bwana wake, yani wala mna chingine. Ndo tunasema ndo tafsiri rahisi. Unaona tayari wataanza kupigana, wataanza kugombana. Kumbe hata wazo halipo. Kwa hiyo yani lazima pia tuwe tunajua. Sasa kama baba na mama hawawasiliani ndani, tumesema hizi barrier za communication barrier. Kama baba na mama hawana mawasiliano, yani ujue nyumba ni vurugu. Ndio maana huyu anatoa maelekezo, huyu anatoa maelekezo. Hawakai wakakubaliana leo tufanye nini. Hebu fikiria mama anasema baba anataka samaki. Anasema leo mwanangu nipikie samaki. Mama anasema leo tunapika njegere. Haya. Sasa unabaki sijui unafanyaje. Unaambia unajua baba ameshaniambia. Kumbe mnawasiliana eh? Si ndio? Mnawasiliana kumbe siku hizi na baba eh? Kwa hiyo tayari ni kwa hiyo last time ile iliyopita tulizungumza sana kuhusu changamoto za mawasiliano katika familia na namna ambavyo zinaleta kero na sintofahamu. Kwa hiyo katika hili la kungatana, katika hili la kutukana, mtu anaweza kutukana dada, si ndio? Na sisi tumesema usimtukane kwa sababu sio matendo chanya. Lakini akakutukana, je, ukimwambia bosi wako analichukuliaje? Analipa uzito? Anamkanya? Anamuonya? Anachukua hatua? Na sipochukua hatua wewe unajisikiaje? Kwa hiyo niseme kwa upande wa pili sisi tuendelee kutenda matendo chanya kwa hawa watoto, kwa sababu ukifanya ukilipiza hiyo ndio hiyo ukatili. Tushafundishana ukatili wa kimwili, si ndio? Ukatili wa nini? Wa kimwili. Yeye lakini kakufinya. Na huwezi kusema ukaenda unajua alinifinya yeye, yani huyu anakufinya. Tunasema nilimfinya mpaka ukamuumiza kwa sababu alinifinya. Kuna mtu ataelewa? Kwa lazima wazazi tuchukue serious haya mambo, na tunasema wasichana wa kazi pia wasinyanyasike kwenye familia zetu. Kuna watu wameshashtakiwa, kuna watu wameshapelekwa mahakamani kwa sababu ya wasichana wa kazi, wasichana wa ndani. Kwa hiyo nasema kama kwa maana ya msimamo wa waziri wetu, mama yetu, kamanda wetu Dorothy Gwajima, anasema familia ziwe na mshikamano, familia ziwe na msimamo, familia ziwe na sentesi kwamba katika hili hapana, huyu ni mtoto wetu kama mtoto mwingine. Lakini kama kuna sintofahamu, kama kuna kutoelewana, haya utayaona tu kwenye hiyo familia. Ndio haya malalamiko ambayo tunayaandika hapa ni kwa sababu wao ambao ndio nguzo wana changamoto. Asante sana.
Sawa sawa. Tumalizie tu kwa kusema dada ambaye umemkabidhi mtoto wako akiwa na shida, maana yake mtoto wako ana shida. Nimalizie kwa uzito huo. Wewe boss umempa dada majukumu ya kuangalia mtoto wako. Maana yake usipomwangalia dada yako kama yuko sawa, huko kutokuwa sawa kwake Kutaenda kwa mtoto wako. Sasa sijui kama unataka hicho kitu. Kwa hiyo nikisema hivyo ina maana tunataka sana muwe mnawasiliana na sisi, mnatuambia, na nyinyi ndio mnakuwa chanzo cha kutoa maendelezo au maendeleo ya wadada nyumbani, kwa sababu wako kwa ajili yenu. Kwa hiyo wewe ukimuignore dada, mtoto wako ndo ana pay the price, mtoto wako ndo atalipa hiyo changamoto.